Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na thamani ya vikosi ambavyo vitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Football League kwa msimu wa mwaka 2023, ambapo tumeweza kuishuhudia michuano hii ya African Football League itakwenda kuanza kutimua vumbi kwa mwezi Oktoba tarehe 20, ambapo Simba watakwenda kuzindua michuano hii katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Lakini kupitia moja ya shirikisho linalohusika kutoa takwimu, na shirikisho hili linatambulika na CAF, hapa tukienda kumuongelea African Transfer Market, wameweza kutoa thamani ya vile vilabu ama thamani ya vikosi ambavyo vitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Football League kwa mwaka 2023, ambapo tunashuhudia ni timu 8 tu ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii, lakini ndani ya timu hizo basi kuna vikosi hivi vimeweza kupewa thamani. Yani kwa mujibu wa African Transfer Market ni kwamba kuna kikosi kina thamani kubwa huku vikosi vingine vikiwa na thamani ndogo. Sasa ngoja tukafahamu thamani ya vikosi vitakavyokwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Football League, michuano ambayo inakwenda kuvikutanisha vilabu bora kwa sasa barani Afrika. Tukienda kuanzia kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya kwanza kwa kuwa na thamani kubwa ni klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo ikumbukwe Al Ahly ni klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Hili linadhihirishwa na kwamba kikosi chake ni kikosi chenye thamani kubwa kuliko klabu yoyote ile barani Afrika. Kikosi cha Al Ahly kina thamani ya euro 30.15, ambapo euro hizi 30.15 ukizipeleka katika hela ya Kitanzania ni bilioni 81.2. Kwa hiyo thamani ya wachezaji wote wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly ni bilioni 8.2. Lakini klabu inayokamata nafasi ya pili kwa kuwa na kikosi chenye thamani kubwa ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Thamani ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi ni euro 30.08, ambapo pesa hizi ukiziconvert kwa hela ya Kitanzania ni 80.9 bilioni. Lakini klabu inayokamata nafasi ya tatu kwa kuwa na kikosi chenye thamani kubwa ni Esperance de Tunis kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo kikosi cha Esperance kina thamani ya euro 19.01, ambapo fedha hizi ni bilioni 51.2. Lakini klabu inayokamata nafasi ya nne kwa kuwa na thamani ya kikosi kikubwa ni Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo Wydad kikosi chake kina thamani ya euro milioni 18.18, ambapo fedha hizi ni bilioni 48.9. Lakini klabu inayokamata nafasi ya tano kwa kuwa na kikosi bora, kikosi ghali, kikosi chenye thamani kubwa ni Atletico Petros de Luanda kutokea katika nchi ya Angola, ambapo kikosi cha Petro de Luanda kina thamani ya euro milioni 3.35, ambapo fedha hizi ni bilioni 9.01 kwa pesa za Kitanzania. Lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club katika klabu 8 zinazoshiriki African Football League, Simba Sports Club wapo katika nafasi ya 6. Kikosi cha Simba Sports Club kina thamani ya euro milioni 3.03, ambapo pesa hizi ni bilioni 8.2. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Simba kuanzia magolikipa, mabeki, viungo, washambuliaji, basi kina thamani ya bilioni 8.2. Na klabu inayokamata nafasi ya 7 ni TP Mazembe kutokea Kongo. Kikosi chake kina thamani ya euro milioni 2.23 sawa sawa na bilioni 5.9. Na Enyimba kutokea Nigeria, wao kikosi chake kina thamani ya euro 100,000, ni kikosi hiki kina thamani ya milioni 269 kwa pesa Za Kitanzania. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya vilabu 8 vitakavyoenda kushiriki African Football League, ambapo vilabu hivi thamani zake tumeweza kuviona hapo. Kikosi ghali zaidi katika michuano hii ni Al Ahly, huku Simba Sports Club kwa upande wao wakikamata nafasi ya 6 kati ya vilabu 8 kwenye michuano hii mikubwa ya African Football League. Asante kwa kuwa nasi, wajanja wote wana subscribe channel yetu. Bye bye.